Kwa wakati sasa mtu unashindwa hata kukaa na mkeo ndani, chumba kinanuka, imekuwa kama tunafuga mbuzi, kama mnyama kaoza. Yaani cha ajabu kwamba mtu anaanza kuoza kabla hajakufa. Mtu anaanza yaani mtu anaoza kabla hajafa. Hii maana yake nini sasa?
Hivi haki kweli?
Wewe unazungumzia haki? Haki gani unazungumzia wewe?
Kwa hiyo hizo kelele zako unapiga piga kelele bro, kwamba nani unamfaidisha sasa? Unategemea kwamba kuna mtu gani atakuja kumstiri ndugu yetu wakati si ndo ndugu yetu?
Hapa nipo nyumbani kwangu, wewe wangu, yule wangu, na hichi ninachozungumza ni haki yangu kuzungumza. Hivi wewe hujisikii kwamba sasa hivi sina fika wakati tunakuja kula nje kwa sababu ya kumwogopa mtu ndani, kwa kumkataa huyu ndani maiti hai? Kinachosababisha sifa ni mtu mwaka mzima anaugua kitandani, mtu ana nguvu kama bodaboda, anajua kabisa hapa kuna lori na yeye anapita hapa hapa. Haya, si ndio huyu angekufa toka muda huo, singekuwa nakula ndani. Nashindwa mimi kukaa na mke wangu sasa hivi ndani kwa sababu huyu mpumbavu. Na hapa nafanya mpango tumzike mapema kabla hajafa, atatusumbua huyu tena. Usipoangalia utatangulia wewe kabla ya mpumbavu mwenzio. Mpumbavu.
Ah, vipi?
Ah, fresh niambie.
Ah, mimi namshukuru Mungu fresh kabisa.
Mbona kinyonge sana bana?
Kweli bro, yani kinyonge kweli. Yaani kuna issue moja na si nikuelezeaje, lakini inabidi tu nikwambie. Rafiki yako anaumwa. Nadhani unalifahamu. So hali yake ni mbaya sana sasa hivi, na kitu kinachofanya kabisa hali iwe mbaya, mazingira ambayo anaishi. Nafikia wakati hata kumhudumia pale anashindwa, yani kama sijamhudumia mimi kwamba hakuna wa kumhudumia. Huyo mkewe mwenyewe inafikia wakati hata akimwona anahitaji maji hawezi kumpatia.
Yo. Eh. Hiyo mbona changamoto sasa?
Ndio hivyo.
Kama sasa mpaka yeye kaka alafu naye ndio muongoza familia anashindwa kumwangalia ndugu yake, unafikiri inakuwaje?
Sasa mimi naomba kitu kimoja bro, kama inawezekana, mimi naomba tumsogeze pale home, akae kwenye mazingira yoyote, hata kama uje aje kutulia hapa. Kwa mimi mwenyewe nitakuwa najua kabisa muda huu muda gani nitakuja, kama asubuhi nakuja namhudumia, mchana nitakuwa nakuja, jioni nitakuwa nakuja. Ili tu ni mradi ya mazingira pale atoke, kwa sababu yani pale hata kama unamhudumia shona, yule bro akikuona wewe unamhudumia, inakuwa kelele zinakuwa nyingi, yani kiasi kwamba mtaa ule hakuna hata asiyejua vitendo anavyofanya ule mgonjwa.
Wewe unaamini hiyo inakuwa ni nyepesi kwangu?
Inawezekana, lakini siwezi jua upande wao, kwa sababu inawezekana mimi nikaona nyepesi afu bro kwa haiko nyepesi.
Mimi simaanishi kwamba upande wangu mimi labda inaweza ikawa ngumu, hapana, isipokuwa labda kwa upande wa kwenu, umeona eh? Maanake kiukweli mimi naweza kumsaidia na yule mimi ni rafiki yangu sana na nimetoka naye mbali sana, mengi nimefanya naye tena makubwa tu. Kwa hiyo kama anapitia katika mazingira magumu, hata moyo wangu pia unaweza ukanisuta, lakini tu ndio iko tu nilichokuwa nafikiria, je, vipi katika mazingira mimi ambayo tutakapokuwa nimemsaidia. Lakini wewe mimi niache leo, niache nilitafakari, alafu nitakupa majibu kama nafanyaje au nawezaje kumsaidia. Ila kwenye hili tupo pamoja.
Basi ndio hivyo bro, mimi nimekuja nimekupa taarifa, kama inawezekana naweza kumsaidia, msaidie rafiki yako yani. Kama mimi naamini ukimsaidia ndio kama umenisaidia mimi.
Basi pole sana, wewe usijali ndugu yangu.
Poa basi, niacha mimi mwenyewe naingia road hapa.
Inaonekana kuna mtu anafuatilia nyendo zetu. Kila hatua tunayopiga nyuma kuna mtu anatufuatilia. Kinachotakiwa sasa hivi, nitagawa majukumu kwa kila mmoja wenu, na mtu atakayebahatika kupewa jukumu hili inatakiwa alifanye kwa ufasaha mkubwa. Yeyote atakayezembea, nitaanza na yeye, alafu mlengo wetu atafuata. Sawa sawa? Ndio. Mbukwa.
Mbukwa.
We. Shenzi, wewe si ulikuwa unaenda huko? Kinachokusababisha ubadilishe njia kupita hivi baada ya kuniona mimi nini? Kila hapo. Nafahamu kila kitu unachokifanya nakifahamu. Sio sifahamu. Sio unavyoniona nakaa kimya ukajua sifahamu unachokifanya. Kila kitu nakifahamu kuanzia 1 mpaka 11. Wewe mtoto usisababishe nikanuka ubaya kama kitamandogoyo. Hapa nilipo tu nimeshaanza kunuka ubaya. Kila mtu ananiona mimi sasa hivi nanuka sasa zidi ya mavi. Hichi unachotaka kukifanya hichi unajipalia makaa mwenyewe. Kwa nini unapita kwenye njia yangu? Kwa hiyo sasa hivi umekuwa sasa na umekuwa mtu mkubwa hapa maarufu, umekuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kile unachojisikia kufanya, sio? Tunashindana sasa hivi, sasa tushakuwa majogoo wengi. Wewe jogoo, mimi jogoo. Kilapo. Ukitaka kuwa mtu mbaya, kuwa mtu mbaya zaidi. Kwenye hayo mabaya kuna moja zuri la kuiga. Usinitafute ubaya. Na uwezo wa kukufanya kitu chochote ninachoweza kukufanya. Haya, pita huku. Pita huku nimesema. Ugali umepoa, umejaza mipilipili.
Hata bila kuweka pilipili mboga yenyewe hii utakula.
Pilipili kawa levi bwana, ni chakula gani?
Mani. Wewe nini unaleta kufuru tena kwa chakula?
Sasa nileta kufuru hii, kufuru ile inafanyika pale sio kufuru ile. Ile sio kufuru.
Nakela kama nini watu wenyewe?
Yaani mtu kashindwa kukaa, si tumalize kula pale ndio atoke ndani.
Ah, nenda basi.
Kakurupuka ndani, si atakula hatujamaliza kula hapa. Kilichosababisha atoke ndani pale nini?
Sasa muulize kwanza anaenda wapi?
Sisi tumetoka ndani tumemkimbia baada ya kwa nyumba yote sharibika inanuka, tumekuja kukaa nje. Tena amekurupuka yeye, anakuja hapa nje. Sasa hapa kuna kula kuna nini tena?
Jamani nyumba ina kero hii. Ah.
Anisumbua tu kila siku hili anaisha unafanya.
Mani, jamani na wewe nini bwana? Ah.
Nini?
Unanimwagia maji bwana.
Hebu inuka bana. Mtu unaanza kuoza huko duniani kabla hujafa. Sasa hii sasa wewe ngoja. Hii bana usijilegeze bana, usinisumbue nitakutupa hapa hapa. Ende wewe. Ushikilie bana, usinipe shida, usije saa. Wewe mimi. Ah, twende twende.
Hebu mimi msinimwagie ugali mimi.
Blaza vipi?
Ah, msinimwagie mimi ugali. Ah.
Kwa hiyo sasa hivi umekuwa sasa unanisukuma mimi, umekuwa.
Sasa nimekuwa ona ulichokifanya na kizuri hiki.
Kwa hiyo mimi kumsaidia kumtoa hapa nampeleka chooni na naona mefe zuri.
Wewe kama umechoka kumchukua kumpeleka chooni bora umwache. Mimi mwenyewe nitakuja kumtoa ndani na nampeleka chooni.
Yaani mtu unavumilia wewe mpaka unashindwa sasa ufanyeje? Unavumilia mpaka unashindwa.
Unavumilia nini wakati mtu anamburuza unajua kabisa naumwa namburuza hapo sasa unavumilia nini sasa hapa?
Wewe unalala ndani unanuka mwenyewe, mbona ukae ndani kila muda unaenda nje? Sina maana nyumba inanuka.
Jamani tokea nije mimi nataka kula hapa.
Kelele bwana hapo nawe bwana.
Ah.
Ah.
Mbebe mpeleke, sina huruma wewe mama huruma. Haya mbebe. Ifikie wakati mtu ujue tu kabisa kwamba hapa mimi tena dunia initake, dunia imeshanikataa.
Wewe kama unashindwa kumpeleka mwache hapa hapa. Mimi mwenyewe kile nitampeleka.
Haya mpeleke, mpeleke kaka, mpeleke, haya mpeleke.
Nitajua nimpeleka wapi? Ah.
Na akifa ukazikwe naye wewe. Mtu wenyewe ujiwezi hapo unapiga piga kelele. Naomba tukamzike yule akashtuka huko kwa Mungu kashafika. Viatu vyangu iko wapi? Ushaficha tena.
Unaniuliza mimi viatu bwana, hebu nipishe huko.
Sasa viatu si nilivua hapa.
Ah, chefuani bwana mimi sijui. Ah.
Ndio ulichokitaka, umeenda kumkurupua mtu, haya kula ugali wako ulizike. Mtu unakuwa kama shetani bwana. Mwanamke ovyo, ndugu zako wenyewe ovyo, tabu tupu.
Afu wewe mwanaume Kipo kuna unachotafuta na kuona tu kipo unachotafuta na utakipata. Sababu nishakuchoka na mimi vile vile. Kula siri, amani sina, furaha ya ndoa sina. Hivi mnatakaje? Ah.
Unajua kuna jambo linaniumiza sana.
Ah, okay. Ndio.
Yaani ana mazingira magumu sana.
Haupo mbali sana na mawazo yangu. Na hata ndugu yake alinifuata kunieleza hilo swala. Na naitafakari sana jinsi gani naweza nikamsaidia. Lakini nafikiria sana majibu na kwa sijapata, kwa sababu mke wangu ni jambo ukilitazama kwa juu juu unaweza ukaliona jepesi. Lakini mke wangu nikwambie jambo moja. Ile vita ni kubwa sana.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Anadai na anataka kuingilia katika familia yao. Sasa hata sijui hapa ndo sijalifanya jambo lolote lile mpaka sasa hivi ndo ameniwakia moto kama ule. Ah, je, inakuwaje sasa kama ndo nimeshaingia sasa nataka kumsaidia moja kwa moja?
Hebu lifikirie hilo, japokuwa ndio yule mtu alikujibu vibaya akakukoromea, huenda amekosa njia mbadala kutokana na kuuguza sana.
Sawa. Lakini acha tu niendelee kulifikiria kwanza.
Sawa. Tuachane nayo bwana. Mimi ngoja nikuache hapo upumzike, pumzike, mimi nikatengeneze tengeneze huko ndani, patie chochote kitu.
Na kweli si unajua maana hapa wadudu wanakuangua kuangua tumboni.
Wewe tena.
Kuna muda ukifikia inabidi kidogo mambo yaende sawa.
Kabisa.
Bwana. Umeandaa vile vitu vyangu vile.
Ah, hivyo tena.
Sura yenyewe inatia huruma, sijakuzoea hivyo. Kulikoni?
Hamna, niko fresh.
Wewe nifiche tu.
Yaani kwamba mimi shida yangu ni moja tu.
Shida gani?
Mimi nadhani unafahamu fika kwamba ndugu yangu hali yake.
Hilo nalijua.
So na unafahamu kwamba tushia kumpeleka hospitali tukaambiwa kwamba asumbuliwi na chochote. Si ndio hivyo?
Kwa hiyo mmeamua mnafanyaje?
Mimi mpango wangu nimpeleke kwa mganga.
Kwa mganga?